Changamoto fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yaani Kwarara Media Education Center, chini ya idara ya TEHAMA katika elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Tabia ya kuhamahama ni miongoni mwa utaratibu wa maisha katika jamii za wakulima, wavuvi na wafugaji hapa Zanzibar. Lakini je, tabia hii ya kuhamahama ina hasara gani kwa watoto wanaoendelea na masomo yao katika skuli mbalimbali? Katika igizo lifuatalo utasikia changamoto za kielimu zinazowakumba watoto wa Mzee Jogoo kutokana na maisha ya kuhamahama.
2, 3, 6, 7, 8. Unaweka hapo unalala. Hapo 2, 3 unalala. Haya, cheza, cheza, cheza.
Ngoja hapa nasafiri
Tulia, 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 tulia. Huyo ingia bana. Tulia bana kwanza.
Mzee Jogoo.
Ile si umeingiza mbili, ngoja.
Subiri kidogo, kuna kitu ngoja, kuna kitu nimekikumbuka.
Umeingiza mbili, umeingiza mbili.
Nilikuwa nasafiri hapa, kuna kitu nimekikumbuka. Unajua tangu juzi nilikuwa napanga lini tuonana na wewe, kwamba kuna kitu muhimu sana nikwambie.
Haya sema. Haya sema, sema ehe.
Unajua sisi ni watu wa kupanda, tunahama tunarudi, tunahama tunarudi. Mpaka lini? Unajua huku mabondeni kuna shida huku. Vuli tunahama. Masika tunahama. Kuna siku tulikuta kitanda kiko kule, godoro kule kwa mvua, kwa maji ya mvua yanamwagika huku.
Mzee Kivumbi, mzee Kivumbi.
Tunahama, halafu hao watoto wetu sasa. Hao wanaosoma wanapata shida. Maana tunawahamisha huku na huku, leo skuli huku, mara huku.
Ana umenikumbusha.
Hawasomi kwa utulivu vo.
Ehe.
Nakwambia hawasomi kwa utulivu hawa watoto.
Umenikumbusha ile kelele za huko nyumbani. Mara akiingia tuhame, mkitoka tuhame, watoto ukitoka tuhame, wakitoka huyo mama yao, huyo mama yao.
Washaliona na wao, washaliona kumbe hilo eh? Eh.
Lakini mimi sasa sikiliza, mimi sio kama hayo mawazo hayo wale wakisema kama si, lakini tuhame Kivumbi, twende wapi sisi?
Mm. Mm. Juu, kwani hizo mara tunazohama tukahamia huko juu kwenye utulivu, kwa tunaenda wapi? Sisi tunaenda huko juu. Tunatoka kwa mabondeni kwa sababu ya shida ya nini? Ya mvua, ya maji nakwambia. Halafu hatari huku. Huku patana na watoto wetu hususan hawa wadogo.
Na halafu
Wanakwenda huko, wale wa nasari na darasa la kwanza wanakwenda huko juu. Mtihani vote.
skuli kule juu walimu wanakuweko.
Kusoma kuna uhitaji utulivu. Sio leo mwalimu huyu kesho yule.
Ah, bwana.
Leo darasa hili kwa sababu wakienda huko juu inabidi lazima warudie tena, warudie tena kile chokisoma nyuma.
Unaletea mambo ya yaani ndo mnaniona sikusoma, labda iwe sikusoma tena ndo sikusoma, sijui hata mambo ya kuni. Mimi bwana, unasikia? Mimi hilo nimeshalisikia. Ila tatizo kubwa mimi nafikiri kule mahala tutakaa wapi? Na halafu kuondoka kuna shida zake.
Tutashapata.
Mgomba unauona ulivyo mweusi hapo. Na hukuwezi ukiondoka ndo ushawapangia.
Mzee Jogoo, sijamaanisha kwamba tusilime vo, twende zetu huko juu tukakae, lakini kilimo kiendelee kama kawaida. Tutarudi, mbona watu sio wanakaa mjini na wana mashamba yao huku?
Eh bwana wewe sikiliza, sikiliza. Baada ya magharibi tutaonana.
Tutaonana magharibi.
Tutaonana baada ya magharibi.
Mie nipo, mie niko na wewe, leo sijali mie.
Ah, basi baada ya magharibi tuje tuonane bwana.
Ah, haya basi.
Basi haya. Sawa bwana, tutaonana muda huo.
Shi, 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 shi. Hawa kuku wananikera, maana nilianika mpunga wangu hapa wote wanaumaliza.
Hivi mama, tutaendelea kuishi hivi kuhamahama mpaka lini?
Anakusikia huyo mama, mama yule pale mwangalie, mama unaitwa.
Nasikia mie wanangu,
Zikikaribia mvua za masika tunahama, mvua za vuli tunahama, tunakosa utulivu wa kusoma mama. Mara skuli ile tunabadilisha walimu, mara skuli iko kule, ili mradi mtihani tu.
Mama zikapo hizo nguo chafu kafue.
hizo hapo.
Lakini mama kweli, kweli hasa na mimi mwenyewe hapa Nasema nataka niache skuli hasa kuanzia sasa.
Mimi najua, lakini baba yenu huyo.
Sio baba, kila siku sisi tunapitwa, kila siku tunatoka mwisho darasani. Kwani sisi tuna akili gani? Na wewe una akili gani?
Ah, sasa nitafanya nini mie?
Mimi naona bora kwa mama ishanchosha. Nitaacha skuli mie.
Mimi sina maamuzi. Usiseme hivyo Kitiba mwanangu, na wewe sikudhani unajua tangu uko darasa la 4 mpaka sasa uko form 1. Namshika baba yenu, tuhame huku mabondeni, huku si sehemu salama, lakini hasikii. Nishamwambia mara nyingi.
Mama, tumia rai nyingine umwambie asikie.
Nishamwambia wanangu, nishamwambia na nyie mnajua.
Mama. Oya sasa.
Nasikia hodi, hem nipe kangangu jitande.
Karibu. Baba huyo.
Ah, kumbe baba yenu. Karibu.
Naona mko kimya au mlikuwa mnanisema?
Wanao walikuwa na maneno yao wanataka kukuambia.
Sio mie. Sikudhani huyo.
Yeye huyo.
Sio mie una.
Nipisheni mie kama hamna maneno. Kama ndizi ishawiva nitilieni lile nipate niondoke.
Nishakuwekea kila kitu kipo tayari hapa.
Baba, tushachoka na maisha haya ya kuhamahama. Tangu jana taabani nimechoka kufunga mizigo. Kila siku tunahama sisi, tunakosa utulivu wa kusoma.
Kweli baba. Mimi mwenyewe shanikera. Sasa kila siku tunahamahama kubadilisha badilisha skuli, walimu wengine, skuli nyingine, mara tunakaa huku, skuli iko huko.
Ah, nacheka hasa.
Mimi naacha skuli sasa baba.
Nacheka hasa. Mmetumwa nini na mama yenu?
Katutuma.
Mimi sijawatuma wenyewe hapa.
Kwa sababu imekuwa sasa mnanizonga, sina pumzi. Nimetokea maskani, wimbo ndo huo huo. Mama yenu hapa, wimbo wake wa kila wakati. Hata nyinyi wanangu leo na nyinyi mmeamua mnaniweka kiti moto. Haya.
Sio hivyo baba.
Tushachoka kuhamahama baba.
Nakwambia tu tunahama tu baba kila siku.
Chakula tayari.
Baba, sikudhani hayo nakwambia watoto pamoja na mwalimu wao kila siku, nadhani huyafahamu. Kila siku anakuambia maneno hayo kwa hayo. Watoto matokeo yao yanakuwa hayaridhishi. Na raha yake leo hapa atakuja mwalimu wao, mwalimu Mawazo. Kwa hiyo akija kuchukua kuku wake, mueleze vizuri hayo maswali yako.
Bwana nyie bwana nakuja daima bwana, mie naona mnanizonga tu bwana nyie. Mnanizonga tu. Kwa sababu kwani hasa kuna shida gani? Kuna shida gani ya watoto huko wanakokwenda skuli? Iko walimu wako, masomo ndo hayo hayo. Sasa inakuwaje? Mi naona hiyo haijawa kwangu mie sio sababu. Kwa hivyo huyo mwalimu mie nitafurahi sana kama mwalimu Mawazo atakuja, mwache aje na mie namsubiri kwa hamu, kwa sababu na mzizi wa fitna utakatika.
Bora tujue moja.
Leo mwalimu anakuja. Kuja kutembea kwetu leo.
Itakuwa vizuri.
Karibu.
Asante, asante, asante.
Mwalimu Mawazo huyo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Shikamoo mwalimu Mawazo.
Marhaba, hamjambo?
Hatujambo.
Hatujambo, karibu kwetu.
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Kumbe ndo mnakaa huku?
Ehe.
Hey.
Karibu Mwalimu Mawazo.
Asante, asante. Haya, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam baba. Habari za huko mwalimu?
Nzuri kabisa.
Hawajambo huko?
Jambo, habari za hapa?
Nzuri, salama salama huko.
Salama kabisa, za maisha.
Salama. Mwiteni mama yenu huko bidaima.
Mhm.
Mama. Mama. Unaitwa na baba hapo.
Oh, nakuja. Mwalimu Mawazo,
Ndio.
Mwalimu amekuja huyu.
imekuwa vizuri, lakini naona umechafuka tope tele. Umepita njia gani?
Unajua
Si unajua kwetu mabondeni?
ndiyo na pikipiki, unajua katika ile kupita pita baadhi ya maeneo ilikuwa tope zinarukaruka, ndio maana kama
Na yeye bwana,
Aya, karibu.
nimechafuka.
tope gani hizo
Maana huyu leo
Asa.
bidaima na wewe?
umekuja siku nzuri. Maana huyu bwana huyu alikuwa na maswali yake anataka kukuuliza.
Ala. Ehe. Kumbe inasema mlikuwa mnajadiliana kitu kabla mimi kuja.
Kabisa tulikuwa tunajadiliana kitu na nadhani utatusaidia leo.
Aha. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Aya basi mimi niko huko.
Naam baba, nakusikiliza baba.
Haya. Haya, hebu nendeni uani nyie, nendeni uani, kashughulikeni kidogo nyie. Nendeni uani.
Baba, haya tunaenda.
Aya.
Na mama yenu nendeni, nendeni nyote nendeni huko. Oh, nendeni huko.
Sawa baba.
Sawa baba.
Haya. Sasa bwana mwalimu, hapa bwana mimi na swali.
Mhm.
Amekwambia maswali lakini sio maswali. Swali langu moja hasa kubwa moja.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Kama tena atatokea mengine ndio yatatokea. Lakini swali langu hasa hivi, hawa watoto imekuwa mie hapa kwa kweli sina raha.
Mhm. Mhm.
Na nimeondosha makusudi kwa sababu Sitaki wewe ukitoa majibu wa swali langu wakawa wanasikia.
Sawa sawa. Ndio, ndio, ndio.
Eh?
Baba, kisu kiko wapi?
Arudini kwanza huko huko.
Sawa.
Unasikia?
Ndio, ndio.
Wanaadha wakati mwingine ya watoto.
Ah.
Sasa kwani hii kuhamahama tunayohama sisi, mara zikija mvua hizi za masika tumehama, tumerudi kule juu na watoto tunaondoka nao. Mara ikija mvua za vuli tunahama tena, tunarudi tena, na wao wanaondoka, tunawabadilisha skuli. Haya, tukisha tena tukimaliza mvua tumemalizika, tunarudi tena huku huku. Hivi hii jambo hili kwani lina tatizo gani kwenye maendeleo ya masomo yao? Nataka uniambie hasa, unitoshe.
Unajua baba, kuna mambo mengi hapa yanatokezea katikati, lakini kiukweli hasa tabia ya kuhamahama basi kunazorotesha maendeleo ya wanafunzi.
Ehe. Ehe. Kivipi?
Ehe, kwa sababu kwanza wanafunzi wanakuwa wanakosa utulivu wa kusoma.
Ehe. Sawa sawa.
Sio utulivu wa kukaa nyumbani kwamba kusoma kusoma, hapana.
Maana hapa wanatulia wakasoma usiku wakatulia.
Sio utulivu huu, kwa maana ya kwamba leo anasoma skuli hii, lakini baada ya muda mfupi anaondoka skuli hii anaenda skuli nyingine, na kwa vile anakaa muda mfupi anaondoka anaenda skuli.
Ehe. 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 Ehe.
Kwa hiyo ule utulivu wa kusoma unakuwa hawana.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu cha pili ni kwamba ufundishaji wa walimu sisi tunatofautiana, japokuwa tunasomea walimu sote, lakini ufundishaji wa haya masomo tunatofautiana.
Mm. Mm. Mhm.
Inawezekana mwanafunzi anamfahamu mwalimu fulani katika skuli fulani, unapomuondosha katika skuli ile kumpeleka skuli nyingine, mpaka ikifikia muda kuanza kumfahamu na mwalimu yule kule ishachukua muda, na pengine mvua zishanyesha sasa, muda wa kuhama ushafika tayari.
Ndio. Ndio. Mhm. Mm. Mm. Sawa sawa. Sawa sawa. Na mwaka jana waliondoka hao karibu ya mitihani, kwa sababu tulikuwa huku ndo ikatokea mvua zimezamiri pale, wakaondoka tukenda zao, tukaondoka tukenda zetu huko tukahamia juu.
Sasa unaona, na kama alifanya hivyo, unajua matokeo hayakuwa mazuri. Ehe, sasa basi hilo ni tatizo.
Mhm.
Lakini kitu chengine, yale masafa marefu kutoka nyumbani kwenda shule. Unajua huku mabondeni, mimi mwenyewe nimekuja na pikipiki, lakini mbali huku mpaka kule ninakosomesha mimi, najua kwamba kule ya vijana wanapata tabu.
Mm. Ndio. Mhm. Sawa sawa.
Ni mbali, ni mbali. Sasa wakati wa mvua ndio kabisa hali inakuwa inazidi.
Mm.
Baba, baba, mama anakuita.
Nimesema asije mtu huku saa hizi. Hawa watoto hawa mazungumzo hawa.
Lakini kikubwa zaidi mzee, wanasikiliza sikiliza sasa.
Wanasikiliza hawa.
Wanataka kujua.
Wanataka wasikie huku tunazungumza nini.
Unajua, amesikia mwalimu wao yupo, ameona mwalimu wao yupo, anataka kusikia mwalimu kaja kufanya nini.
Hawa wanataka kusikia tunazungumza nini watoto. Na yule mkubwa amezidi yule. Amezidi yule. Tuendelee mwalimu, tuendelee.
Sasa baba, kikubwa zaidi ni kwamba ile kuhamahama mara huku mara huku, vijana wengine wanaamua kabisa kukatisha masomo, wanaamua asiende tena hasa leo
Huyo mmoja huyo yule Kitiba kishasema. Aliniambia, lakini mtoto waniwa ananijua, lakini kishasema mimi baba nitaacha skuli, nitaacha skuli, nitaacha skuli. Sasa unamtisha?
Sasa hiyo anakwenda kwa hivyo vitisho, lakini kama sivyo vitisho, nadhani angekuwa ameshakata, kwa sababu ile kuhamahama mara skuli hii mara skuli hii mara skuli hii inapelekea kukosa hata ile hamu ya kusoma.
Ndio, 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 ndio.
Ndio maana akaamua kukatisha kabisa asiende yani.
Ndio. Ndio, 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 ndio. Sawa sawa. Sasa mwalimu, mie hilo naona nimekufahamu.
Naam baba. Mhm.
Maana wale walikuwa wanamzonga tu kusema kweli. Mimi nilikuwa sijapata hasa.
Ndio, ndio.
Na nilikuwa nataka vile tukikutana wakati mwingine kule msikitini kutaka nikuulize, lakini nikasema huyu mwalimu huyu siku moja tutakuja kukutana tupate nafasi kama hii.
Eh, eh, eh. Ndio, ni vizuri kwa sababu wakati mwingine tu pengine watoto wapo inakuwa kidogo shida.
Unasikia? Sasa mimi wale hili mimi nimekufahamu vizuri.
Ndio.
Ila siwezi kukubali tu wale kwa sababu watapata bichwa hasa yule mama yao.
Ndio kwa sababu ameshakwambia pengine muda.
Sasa we unanishauri nifanye fanyeje mpaka wale mimi wasije wakaniona mie ndo nimekubali, alafu nimekubali wakapata jichwa, atakuja kunkera yule mie mama yao. Haya.
Unajua baba, hapa hapana shida, kwa sababu mimi ndio nimekuja. Wewe jalia kama haya maneno kayazungumza mwalimu, sio wewe kuonekana kama ndio umeshindwa.
Hapo sasa umenipa akili. Hapo sasa umenipa akili.
Kwamba mwalimu wenu kaja kaniambia hivi.
Hapo sasa umenipa akili.
Kwa hiyo wewe ukizungumza kwa njia hiyo, nadhani hawatakuona kama wewe ndio umekubali kushindwa, isipokuwa mimi.
Na ndio maana nikawafukuza wale bila kila nawafukuza wale wasije wakasikia tena nazungumza nini.
Nafikiri hiyo itakuwa vizuri zaidi.
Haraka. Sawa sawa. Vizuri. Basi mwalimu, asante. Mimi mwalimu nakushukuru sana.
Asante, asante sana.
Lakini wale hata wakija kuuliza wale kina Kitiba wale, usije ukawaambia kama baba yenu amekubali nini nini nini.
Mhm. Eh, eh,
Weka dhania hiyo kwamba ulinilazimisha.
Haya, haya, sawa, hamna tatizo, hamna tatizo.
Unaona eh? Hivyo hivyo. Kwa hiyo haya basi sasa mimi nitawaita.
Haya, haya, sawa sawa.
Bidaima. Bidaima.
Oh.
Haya njoo sogea. Sogea.
Haya.
Ehe, haya. Mwalimu tayari huyu tushamaliza mazungumzo yetu na kwa ufupi tumezungumza vizuri. Kwa kiasi mawazo yake na yangu mie hayapitani, hayaachani sana.
Eh?
Ila kwa sababu yeye ndo wale watoto wako huko huko Wache huko huko kwanza.
Wapo.
Kwa sababu mwalimu hatuwezi kumvunja, hatuwezi kumkatalia mambo mengi. Mie nimeamua nimsikilize wewe. Au unaonaje hapo? Nimefanya vibaya?
Hujafanya vibaya.
Basi mambo mengi mmeona mie tumfate yeye, tumsikilize yeye.
Umefanya jambo zuri. Kwanza hicho unachokisema, hebu kirejee, maana kama siamini kama wewe ndo unaisema.
Ndio, unajua walimu. Sasa lakini kwanza sisi tutazungumza baadaye. Ngoja mwalimu nitamtoa.
Haya, haya.
Mimi nitamtoa. Wao mpe mzigo wake. Kuku wake wako wapi?
Hawa hapa.
Haya basi. Mwalimu sasa, kwa hiyo wewe asante.
Asante, asante sana.
Mimi sikushindikizi mbali kwa
Haina tatizo, haina tatizo.
Karibu, nilikuwa nishakuwekea chai, nimemwambia aje kukuita lakini
sababu lakini pole pole.
Leo chai basi, asante,
wamemrudisha.
Ndio kumbe ndio wakati ule.
asante. Leo chai basi. Leo umekuja kuchukua huyu kuku tu mama, basi.
Haya. Sawa sawa.
Ah, karibu sana basi.
Sasa kwa hivyo mwalimu sikutoi sana.
Asante, asante, asante.
Tutakuja kuzungumza.
Asante, asante.
Tutakuja kuzungumza zaidi.
Haya, asante. Vizuri, vizuri mama.
Kwa hiyo karibu sana.
Asante, asante, asante.
Haya, asante sana mwalimu. Karibu, karibu.
Asante, asante, shukrani, asante.
Haya. Unasikia? Sasa mimi nimeona yule mwalimu tusimvunje. Umeona?
Ndio.
Yule tusimvunje kwa mimi nimefahamu kwa sababu kwanza nyinyi mlikuwa mnamzonga. Ile hasara kuhamahama.
Subiri niwaite na watoto, maana hili jambo zuri. Subiri niwaite na kina Sikudhani.
Haya, waite, waite, hawana tatizo.
Sikudhani.
Waite. Sauti kubwa.
Sikudhani. Kitiba.
Na mama.
Na mama.
Njoni, njoni.
Na
Haya. Haya, kaeni hapo, kaeni hapo.
Haka
Haya, sasa bana mwalimu wenu amekuja yule.
kuna nini leo?
Ehe.
Lakini tunazungumza kwa sababu mwalimu wenu yule, mwalimu mzuri sana yule. Mnamfahamu vizuri skuli yule?
Tunamfahamu lakini si kama yule mwingine.
Sana baba.
Mwalimu mzuri. Sasa tumezungumza hapa na mama yenu kuwa yule mwalimu na ni mtu ambaye tunamheshimu hapa kijiji chote hiki.
Sawa sawa.
Maji ya tope wote ukiulizwa mwalimu Mawazo watu wote wanamfahamu. Na hakuna mtu asiyemstahi, na yeye mwenyewe na heshima yake kama mnavyomuona.
Alafu mkarimu yule.
Sasa tumesema tusimvunje. Mimi nimesema hapa, namwambia mama yenu kwamba tusimvunje na mawazo yake, na kwa ufupi nikwambieni, kuanzia sasa tutafanya matayarisho ya kuhama.
Baba unasema kweli?
Tutafanya matayarisho ya kuhama.
Tunashukuru.
Na Kivumbi nitamwambia, kwa sababu leo tumekutana kwenye maskani kule tukacheza bao pale, akaniambia haya haya.
Yaani hili jambo
Sasa nitamwambia Kivumbi kwamba ikiwezekana hili jambo masika yanayokuja si ati tukute iwe huku tushahama.
Hata leo baba Sikudhani.
Mnaonaje watoto nyinyi?
Asante sana baba. Kwa kweli sikudhani kabisa kama utakubali ushauri wa mwalimu wetu. Tunakuahidi tukipata pahala pa utulivu utasoma kwa bidii na utafurahia matokeo yetu baba.
Sawa sawa, sikudhani. Na mimi mawazo yangu ya kuacha skuli kuanzia leo nayafuta. Siweki tena kichwani kwangu baba. Nitajitahidi kusoma kwa bidii ili niwe mwanafunzi bora na matokeo yangu mtayaona, mtafaidika nyinyi na walimu wetu.
Na nikiona kweli baada ya kuhama nikiona mabadiliko yenu, na kuahidi mtafurahi. Japo ng'ombe mmoja nitamuuza kwa ajili yenu.
Asante baba.
Asante sana baba.
Watoto wamefurahi kweli, maana hili jambo lilikuwa kutwa midomoni mwao.
Haya bana. Na wewe tena hayaachi huyo, watayashika tena huyo mama yenu, hana dogo huyo.
Na wewe. Maana nilikuwa nishasema safari hii tukihama sirudi, lakini umeamua jambo zuri sana na watoto wamelifurahia jambo hili. Inshallah Mungu ajalie wasome kwa bidii, wapate mafanikio mazuri, yawasaidie wao, watusaidie na sisi.
Ndiyo, endapo wanafunzi wataishi katika makazi tulivu badala ya kuhamahama, na wao wenyewe wakakubali kusoma kwa bidii, na walimu wakaendeleza mikakati yao ya ufundishaji kama ilivyopangwa, matarajio ya serikali kupata vijana mahiri walioelimika yatafikiwa bila wasiwasi.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele,